Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Kabla sijasema chochote, Waswahili wanasema kila mwamba ngoma huvutia upande wake. Wenzangu wote wametambulishwa, wa kwangu wenyeji tumewekwa mwisho. Sasa na mimi nichukue fursa hii nikuombe mgeni wetu rasmi tuvumilie, kwa sababu hata nyinyi mnapotuita kwenye maofisi yenu huko tunakuvumilieni. Kwa hiyo na wewe tukuombe tuvumilie. Katika ujaji wangu wa hapa nimefatana na kadhi wangu wa wilaya Sheikh Ali bin Shafi. Nikuombe na wewe tafadhali simama utoe salamu. Hebu mpe maiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini pia nimefatana na mwenyekiti wa shura ya maimamu Nzega. Tunao umoja wa maimamu wilaya nzima. Sasa ninaye mwenyekiti wake Sheikh Mozbani Mbwana Makame, naye vile vile toa salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katibu wa jumuiya ya kuendesha Qur'ani na Sunna Yukusuta alitutambia kidogo, alitutambia akasema, mimi nakuja na mke wangu na nyie mashehe mwe mnakuja na wake zenu. Sasa nataka nikwambie na mimi nimekuja na mke wangu Bi Mwajuma binti Shabani bin Yusuf, dada wa Sheikh Hassan.
Sallu ala nabi.
Tunaye hapa, kama yuko karibu naye atoe salamu. Nimesikia Sheikh Hassan, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, anaitwa Hudhud. Hilo ni jina lenu nyewe watu wa Mwanza. Sisi watu wa Ujiji tuna jina letu, anaitwa Jogoo, na alivyowika hapa umemsikia. Na jina hili alipewa kule kwetu Kabondo. Alikuwepo mzee mmoja anapenda maskhara sana, anaitwa Hassan Kaoa. Sasa huyu bwana alikuwa na ghani sana, alikuwa ni headmaster kwenye kaswida, akawa na ghani sana. Sasa kila kitu anasema hey, jogoo hilo. Basi likavuma jina la Hassan Jogoo. Na hata ukisearch kwenye simu yangu nimemwandika Hassan Jogoo. Kwa hiyo jina letu la Hudhud ni la Mwanza, huku kwetu tunamuita Jogoo.
Sallallahu ala Muhammad.
Sina la kuongeza, wenzangu wamesema. Sheikh Msafiri Kitumbo kasema ubaya wake mmoja tu, kila anapofikaga kwenye utamu ndipo anapokatizia maneno, ndio tatizo lake. Akifika tu kwenye utamu anakata maneno. Hali kadhalika Sheikh Abubakar bin Ali kutoka Bunda, na yeye vile vile tabia hii anayo, akifikaga kwenye utamu anakata maneno, lakini anaishia pazuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa nafasi nikukaribishe kama mwenyeji wako, uzungumze salamu za serikali kwa niaba ya mkuu wa wilaya. Kwanza tukuombe radhi, tumekuchelewesha sana, tumekuchelewesha japokuwa mambo haya ni mnayapenda sana, lakini sisi tunayo haki ya kukuomba radhi kwa kukuchelewesha. Jambo hili ni jambo kubwa, kama alivyosema ndugu yangu Sheikh wa mkoa wa Mwanza, kuna watu wanatembea nchi nzima wanakataza hii maulidi na miraji, wanatembea nchi nzima kwa gharama kubwa, lakini huwezi kusikia hata mahala pamoja wanakemea ushoga, huwezi kulisikia, huwezi kulisikia hili. Wao ni maulidi na miraji. Sasa wewe unakemea tu maulidi na miraji, wewe ushoga huwezi kusikia wanakemea. Nenda kaitoe miraji kwenye Qur'ani, bora tukataza sisi. Kaitoe kwenye Qur'ani uifute ile Suratul Isra yote ufute.
Natukataza sisi, tunatuonea bure tu, tunatuonea bure. Sasa jambo hili na sisi tumelipa nguvu, tumewapa nguvu. Unajua si watu wa tarika tuna kasumba moja ya ovyo, hatuvipendi vya kwetu. Watu wa tarika hapa ni wengi sana mji huu. Tazama hapa hata watu 300 hatufiki, wengine wote wamelala. Wenzetu kwenye yao hawalali, hawalali. Sasa si watu wa tarika, kila kitu sasa hivi ni sawa, kila kitu sasa hivi ni sawa. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima tuvipende vya kwetu na tuviimarishe. Na walimu wetu wa madrasa lazima kuwafundisha watoto wetu kumpenda Mtume, waimbe dhikri sana.
Allahu Akbar.
Wenzetu kwenye madrasa zao hajajua kusoma Qur'ani, kwanza anafundishwa ile hadithi ya bid'a, ndio kitu cha kwanza. Maanake hiyo ni bora kuliko hata Qur'ani wao. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairul huda huda Muhammad wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin. Tena wameongeza neno wakasema wa kullu muhdathatin fi dini. Sasa na sisi tuwaimbishe wa kwetu, waimbe sana kaswida, wadhikiri sana sana, kila wakiingia kabla ya kwanza kuwasomesha kwanza dhikiri na salatu ala nabi, wakuwe hilo wanalijua.
Sallallahu alayhi.
Sasa haya ndio natakiwa tuyafanye, na si watu wa tarika. Tunakwenda mahala kwenye kumezwa, na si watu wa tarika wamezuka wanaosema kwamba hizi hela zilizotumika hapa hivi, kama angelipwa mwalimu wa madrasa singelikuwa bora sana. Haingekuwa bora. Ile hapa ilipotumika ndio bora,
Sallallahu alayhi.
hapa ndio bora, na za kumlipa mwalimu wa madrasa zipo. Wacheni ujinga nyie. Maulidi ndio imetembeza Uislamu Afrika nzima na dhikri, sio musabakatul Qur'ani. Maulidi ndio imetembeza Uislamu, imeendeza Uislamu Afrika nzima na dhikri, sio musabakatul Qur'ani, sio mashindano ya Qur'ani. Kwanza mashindano ya Qur'ani ni bid'a, wa kullu bid'atun dalala. Musabakatul Qur'ani ni bid'a. Waje watuambie kwamba ni watu wakati wa Mtume na masahaba na tabiina na tabi'i tabiina walifanyika musabakatul Qur'an. Hamna. Au nini hijabu dei? Usidanganyane bwana. Yuko Al-Imamu Rahil kanikumbusha Sheikh Hassan Ustadh Muhammad bin Sheikh Said Al-Bir alisema maneno alikuwa anapenda kuyasema sana, hasa kwenye maulidi. Akishasema alafu anasema, ni watu wa tarika nini? Waarabu wa Yemen wanamsema, wanasema, na mimi napenda sana kusema. Ikiwa mwenye kusema na wazimu, wewe mwenye kumsikiliza kuwa na akili. Unakuja kuambiwa mtume asisifiwe, kasifiwa na Mungu, wewe hata ukiacha kuna nini? Hata uache kuna nini? Kuna nini? Hata uache kuna nini? Kama wewe umeacha kumsifu mtume, wote tutire, kuna nini? Kishasifiwa na Mungu, wewe hata ukiacha kuna nini? Hata kama tanuia radhi na mimi nazo, lakini imeshaonekana. Hata ungefuga ndevu kawa nazo hadi kwenye meno, wa usimsifu mtume doni. Maanake hakuna suna isipokuwa kufuga ndevu. Basi Kambale ana ndevu, Beberu ana ndevu, Maanake tunasema na wao wanatukana tukana hivi wanatuzodoa zodoa. Na sisi tukipata nafasi tuwazodoe zodoe kidogo. Watuvumilie kama tunavyowavumilia. Watuvumilie.
Tupendeni Mtume.
Mgeni rasmi, sisi tumelelewa katika mambo haya. Mashehe wetu, wazee wetu wametukuzia kwenye mambo haya. Shehe wangu mimi alikuwa ananiita Bendmaster kwa kupiga dufu, na mpaka kuniruhusu kuja hapo ulikuwa mtihani mkubwa. Yule shehe wangu Sheikh Kabeke ilibidi aniombee sana, kwa sababu huu ni mji wake na anaupenda. Lakini shehe wetu Shafara aligoma, asema hawezi kuondoka Bendmaster wangu hapa, hawezi. Nilikuwa naitwa Bendmaster, lakini nilikuwa napiga besi. Nilikuwa napiga besi, najua kupiga dufu, nikiwa kwenye dufu wala hakuna shida. Kwa hiyo sisi tumelelewa kwenye malezi haya. Huwezi kututoa huku, hata ungefanyaje huwezi kututoa. Wala usipoteze muda kutuambia sisi, wewe tafuta majuha wenzio. Na kwa sisi usije kutuambia haya, huwezi kututoa. Hata angekuja na ndege acha batili, huwezi kututoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, usichukue muda wako mwingi, kwa sababu sio wengine tukianza kuloloma ndio kazi yetu hii. Maanake na wanasiasa wanasemaga hivyo kwamba si wanasiasa, sisi wanasiasa kusema hutuwezi, lakini na wanasiasa kwa sisi viongozi wa dini hawatuwezi. Ili wapate siasa zao na wapate hivyo vyeo vyetu mpaka waje washereke kwanza kwetu. Sasa nikuombe washereke. Kwa hiyo nikuombe mgeni rasmi, hadhara hii ya kwako, tafadhali simama uongee na waumini. Karibu sana.
Msalie Mtume, msalie Mtume.
Allahumma salli.